Karibu tuangalie taarifa za spoti. Timu za Kenya za Talanta Hela na wavulana na wasichana chini ya umri wa miaka 19 zilianza kampeni yao ya kombe la Costa Daurada nchini Uhispania kwa kishindo hapo jana. Timu hizo ziliandikisha ushindi katika mechi za ufunguzi za hatua ya makundi. Toto Arege yuko Uhispania na sasa anaarifu zaidi.
Timu ya wavulana ilipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya C Constanti kabla ya kuinyeshea Usubil ya Barcelona mabao 4-1. Timu ya Talanta Hela ya wasichana pia ilianza kwa kishindo kwa kuwakung'uta wenyeji Jupiter mabao 4-0.
Kuja Spain ni kitu kubwa sana kwangu kama player. Kwanza imenifanya nika gain confidence, naweza cheza football hadi majuu, na pia sahii unaweza sema unacheza football mbele ya mtu na mtu akakuheshimu juu anajua imekupeleka mbali.
Individual performance I think ni key before team, kwa sababu first ni individual training, kwa sababu lazima players wenyewe pia wako ready kujimarket, wako ready kucheza, wako ready kushine. Then after hapo tuishikanishe collectively that we also need to perform.
Mashindano haya yanashirikisha timu za wasichana na wavulana kuanzia miaka 9 hadi 20 na yamevutia timu 210 kutoka mataifa 18 kutoka Ulaya. Kenya ndiyo nchi ya pekee kutoka barani Afrika ambayo inashiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza. Baadaye leo timu ya wavulana itamenyana na Usubili kutoka Barcelona katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi, nao wasichana watapambana dhidi ya CD Olimpico de Madrid na Sporting FC kutoka Ureno. Timu hizi za Talanta Hela zipo nchini Uhispania kwa kambi ya wiki 2 ambapo wachezaji hawa watafanya mazoezi ya kisasa.
From the word go tukianza training ni kitu nimeshinda nikiwaambia that it's a golden opportunity. So every player mwenye atapata chance anafaa kuitumia that anaweza expose talent yake, and again inafaa kumsaidia at least pia atoke pale kwa vumbi and tujue Kenya that inaweza toa talent.
Kenya kuhusishwa kwenye mashindano haya ya Costa Daurada ni njia mojawapo ya kusuka vikosi vya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na Harambee Starlets, na pia ni maandalizi tu ya mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2027 ambayo Kenya ni mwenyeji sawa na Uganda na Tanzania. Toto Arege, NTV Michezo, Barcelona, Uhispania.